It's very, very sad seeing bodies being retrieved. Real people who died because of floods yesterday. Hizo videos za Kirinyaga Road are very depressing in photos. I've seen even a woman was washed away at Uhuru Park. Knowing that we were there, if we were 1 minute late, this could have been us. Is so surreal, my God. And just reminds us, further reminds us that we must do better for this country. Even as voters, even as much as we are pointing the fingers at these leaders, we put them there. We voted in the president, we voted in the governor, who gave a whole department of disaster management to somebody who's done theology. Mtu hana grasp ya kuelewa how to manage disaster and how to allocate funds and how to prepare, because watu wa weather walituambia hizi mvua zinakuja. Hata El Nino tumeambiwa inakuja huko June, July. So it is our fault as much as it is their fault. And let us just be honest about
More than 10 people have been confirmed dead after the floods yesterday night, and there is an exclusive story of two bodies of a man and a woman which have been found at Visa Oshwal Parkland. That is after the floods yesterday night. Again, it is being reported that more than 100 vehicles have been damaged by this flood. By the way, take some caution because the rains are about to continue. They're still yet to continue. Take caution.
Wapumbavu wa tutam, I hope mmenunuliwa boat, maanake hii Nairobi bila boat hii season hamtoboi.
Haya, sasa ndio hiyo tutam. Munaimba tutam, lakini sasa hii ndio hali ya tutam. Wenye wanataka tutam ndio hii. Angalieni, angalieni venye inakaa. Hii ni Kariakoo.
Kila siku asubuhi ni dose, kila asubuhi dose mpya ya hasira. Every single morning. Kila siku muliamua tu that kazi ya watu wamewaajiri kazi ni kila siku kuamka kuwakumbusha kwamba tumewaajiri kazi, mtufanyie kazi. You work for us. That is what it is. You are employees. We are your employer. So every single morning we have to wake up and remind you how you should do your work, si ndio? So saizi Nairobi ina sink, Nairobi inaenda na maji. Within 30 minutes that entire place was flooded. The drainage system in Nairobi is a, sijui nitasema nini, is a sham. Man, it does not even exist. Hata sidhani kuna drainage iko Nairobi because 30 minutes, 30 minutes ya mvua, that entire place ilikuwa maji, ilikuwa flooded. But hamwezi fix drainage system ya Nairobi. The best thing you can do ni kuongezea budget ya State House. Currently, budget ya State House imefikisha 17 billion, like 1, 2, 3, 4, 5, 17 billion. Hapa ndo priorities zenyu ziko. Ile kitu mnaweza elewa ni ati mtu anaweza enda kwa National Treasury a withdraw pesa. The audacity, the confidence to withdraw public funds bila mtu kujua and for no good reason. Lakini hata kufix tu, simple, fix the drainage system ya capital city, hiyo imewashinda. Ni aibu iliyoje, aibu iliyoje. But like an employer does every time an employee does not meet the standards, you get sacked. So what it is, you must go, all of you, because sasa hiyo ni kazi gani? What is that? Finally, time tulikuwa maandamano, military was deployed 1 hour. Within 1 hour walikuwa nje, waliitwa within 1 hour. For crisis management it had to take you 6 hours. Mnawaleta well after midnight. But let me ask you, watu walikuwa washaenda na maji masaa ya saa 2, saa 3, saa 4. By midnight hizi vitu zote zilikuwa ni kuisha zinaisha. Maji ilikuwa ishaanza kupungua, watu walikuwa washajipanga kwenye watalala, watu walikuwa washajua vile watafika home. Hiyo ndo mnaleta military ati crisis management. Where was the rush? Mbona hamukuwa na hiyo haraka haraka yenye mliwa deploy nayo wakati ya Gen Z? No, we know you can never get anything right. You are not even surprised. But we also thought you should care about your name out there. At least unaharibia masters wako jina. Because why is the drainage system in the capital city ya sham? Why?
Na sijui mbona tuna treat hii story ka jokes. Si jokes, people lost lives, people lost properties. Bwana, wengine watu tuliwatch gari zikienda na maji. And you saw them like, unaona hiyo ni gari imeenda tu, ni hivyo, imeenda chini ya maji, hiyo huwezi iona tena. And some of you still think it's not a joke, but anyway, tuko na Talanta Stadium, hatuta complain.
Another day to remind you. Unataka kaploti mahali? Unataka kuhama? Unataka kuhama? This is a good time. This is a good time. Enda kwanza hiyo jioni. Unaona hiyo jioni yenye inanyesha? Enda, enda hiyo ploti yenye ulikuwa unaambiwa, ako kaploti ulikuwa unaambiwa pale Kamulu. Enda, enda tafuta hiyo kanyumba ulikuwa unataka kuhamia. Enda hiyo jioni uone vizuri. Uone mambo kwa ground. Na sitawafunza kila kitu. This is the time. This is the time ya kuhama. This is the time ya kutafuta mashamba. Ama mnataka nianze errands ya mashamba na ya ploti? Anyway, wa situation kwa ground watu wangu. Kwenyu kuko aje watu wangu? Have a good day.
Morio ameamua hakuna kungoja mat tena, ni boat hadi Ronga mtu wangu. Unaona? Hadi Ronga. Na hii nini amekalia hii? Amepata pia kwa kaboti. Watu wako prepared hapa nje, wewe usitake jua.
Nairobi CBD, dakika 2 za mvua, 2 minutes, watu washaanza baa kukwama. Sakaja must go. Na ni kama hata amegonga kitu. Oh my goodness, this is so bad.
Kama kuna mama tumetoa pale kwa gari kama amededi. Pale kwa ile pastor niko pale mbele. Unaona?
Alikuwa anaendesha.
Alikuwa anaendesha. Akasema hata asha gari. Huyo mama amekufa. Kuna watu wanne wameenda na hii mto. Leo hii. Hawa watu mimi I salute them. Juu wameokoa mama pale na wameokoa mama mwingine pale. Watu wawili wametolewa kwa huu mto.
Ule mwenye alikuwa ameshikilia.
Pale. Kuna mama ametolewa pale kwa huu mto. Na mama mwingine pale. Huyu
Dereva wa hii gari ameenda kutolewa maji hapa ndani kwa mpoto mpoto.
Sasa angalia. Sasa shida sasa, hebu angalia hii barabara. Huwezi ukasema kama kuna lami.
Au Red Cross inakuja masaa mbaya wakati tushaokoa watu.
Sasa Wakati tumeokolea watu.
Ndio wanakuja huku hivi.
Sasa wanakuja kufanya.
Wanakuja kutufanyia nini?
Wanakuja kufanya.
Wakati tumeokoa watu ndio wanakuja.
What for?
Watu hawakuweza maybe kuruka vile maji ama kulienda aje?
Kuna wenye walijaribu kuruka, wengine maji ikawabeba.
Sasa unaona kama hii basi Hii basi ilikuwa imefunikwa.
ilikuwa na watu hii.
Unaona hii basi hii ilikuwa imefunikwa.
Kuna watu.
Hii basi ilikuwa imefunikwa. Hii. Unaona? Na sio hii peke yake. Hii gari angalia, angalia, angalia. Wewe kuja hapa, kuja hapa tu. Kuja hapa. Angalia, angalia mahali makaratasi iko. Hii gari ilikuwa imefunikwa hii.
Yote. Maji ilikuwa imefika hapa.
Na kuna mtu ndani. Hii hiyo ungeiona hii. Hii iko inaona. Sasa me I don't know whether we have government or ni kama is this the way heading to Singapore? Is this the way heading to Singapore? For sure. We don't have government, hatuna serikali. Because kama tungekuwa na serikali ingekuwa inaangalia mambo ya sewer line na drainage. For sure. Kama hauangalii maslahi ya mwananchi, unaangalia nini? Kama sio tu kupora nchi, corruption, kama sio kwa mambo tu ya kujipenda, yani kujipenda na kupenda pesa. For sure. What are government, yani, serikali inatusaidia na nini? Isipokuwa tu ni kupora, kuiba. Just have a look. Gari kama hii ikikuja kufunikwa na maji, mto ilikuwa wapi? Tuko na shida Nairobi. Sitaki kuongea sana, msikujua usiku.
Haya, sawa, asante.